Walipromise hii hawajafanya, promise hii hawajafanya, eh? Na pesa tele wanakula kwa corruption.
Na watazamaji, sasa ndio ODM ya Linda Ground imeanza kuamini ya kwamba hii broad based government hakuna mahali ambapo inapeleka hiki chama cha ODM. Akizungumza siku ya leo, party leader wa ODM Mheshimiwa Oburu Oginga amesema ya kwamba ni rahisi kufanya kazi ukiwa kwenye upande wa opposition kuliko kufanya kazi ukiwa ndani ya serikali, kwa sababu yale masaibu ambayo yalikuwa yanaiandama hii serikali ya Kenya Kwanza ndio hayo hayo masaibu ambayo yameanza kukiandama chama cha ODM. Na watazamaji, tunapoelekea pale mwaka wa 2027, najua kuna mageuzi makubwa ambayo yatakuwa yanashuhudiwa ndani ya hii broad based government, kwa sababu ODM haiwezi kuvumilia kupoteza wale supporters wake. ODM haiwezi kuvumilia imalizwe na serikali ya Kenya Kwanza ama imalizwe na William Samoei Ruto. Kabla sija kuwekea video kukuonyesha vile ambavyo Oburu Oginga amezungumza siku ya leo kuhusiana na hii broad based government na maamuzi ambayo watakuwa wanayafanya tunapoelekea kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.
We want power for our people. We want power, and our people have been struggling. You know that ODM party is not a party which was founded on pesa hii kudistribute nini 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 nini. Hii ni chama ambayo imekuwa inapigania wananchi, and it is fighting for the people's rights, people's interest that leads our party up to today and forever. We shall continue to be on the side of the people. But then there is something which we are experiencing, which is very different from what we are used to. We have been used to fighting government. We have been used to opposition. We have been used to the streets. We have been used to demonstrations. And now, Raila Amolo Odinga alituacha kwa serikali. Now when you are in government, you are bearing a burden. Because being in the opposition is much easier than being in government. To be in the opposition, you just oppose. Unasema hawa walipromise hii hawajafanya, walipromise hii hawajafanya, promise hii hawajafanya, eh? Na pesa tele wanakula kwa corruption. Eh? Sivyo? But when you are in government, you are now the one being accused. You are the one now being accused of all those things. And therefore, you have to be more careful because we are swimming in strange waters. We are swimming in waters which we are not used to. And we are also bearing a burden which is not ours. You know, we were in the opposition. We opposed William Ruto in the last election as ODM. But we came in through the back door. Now, we are moving on together so that in the next government we come in through the front door. We come in through the front door. And to come in through the front door, you must work hard. You must work hard because politics is numbers. You have to bring something on the table. How many MCAs have you brought? How many votes have you brought? How many MPs? How many what? How many senators? All that. You have to say, this is what I have brought, and therefore I am claiming 50-50 sharing of power. You share power, but you don't share power if you have nothing. So what one of you said here, that we must register those who are not registered. We must have a strategy to register those who are not registered, so that we vote for our presidential candidate and we also vote for our own candidates who are vying on the tickets of ODM. One of you was talking about zoning. That is one of the things we are negotiating, because as we have to be careful, we might find ourselves fighting between ourselves. We might find ourselves fighting UDA. You might find that UDA might become one of your biggest obstacle, because you will be pushing each other. But if you push each other too far, you also lose the bigger picture. So we must be very careful. We are going to negotiate. We are going to do this zoning. But it is not an easy thing. It is a difficult thing, but we have done it before. So we are going to do it again. We are going to negotiate. Be assured that you will not be abandoned as ODM fraternity in Baringo. I want to just inform you that we are moving on. We have already formed a team which is
Kama watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikiza, huyo ni party leader wa ODM Mheshimiwa Oburu Oginga. Baada ya kimya kirefu, hatimaye amevunja kimya kuhusiana na masaibu ambayo wamekuwa wakiyapitia kwa kusupport William Samoei Ruto, masaibu ambayo wamekuwa wakishuhudia ndani ya hii broad based government. Nimekuwa nikiwaelezea watazamaji wangu, hii broad based government imeleta madhara mengi kwa timu ya Linda Ground, imeleta madhara mengi kwa ODM kuliko vile ambavyo hii ODM imeleta usaidizi kwa serikali ya Kenya Kwanza. Na sasa dalili ya mvua ni mawingu. Hii ODM, watazamaji wangu, kulingana na vile ambavyo imeanza kuzungumza ni kwamba mwisho wa siku watakubali kufanya kazi na Sifuna. Yule yule Sifuna ambaye walimfurusha, natumai watamtafuta kwa sababu hapo ndio ODM ilipo. Hawataki kuvunja chama cha ODM kiweze kufanya coalition na serikali nyingine, wanataka kuingia kivyao. Lakini je, wako na numbers za kuingia kivyao ndiposa waweze kudai yale mambo ambayo wanayadai kwa William Samoei Ruto? Wataweza kupewa kiti cha unaibu wa rais wakati wako na only 30% ya supporters wa ODM, wako na only 30% ya kura? Ni jambo ambalo halitawezekana. Na sasa mwisho wa siku ni kuingiana na Edwin Sifuna, na kuingiana na Edwin Sifuna ni kumaanisha ya kwamba ni lazima mambo yakuwe ni one term, ni lazima warudi kwenye upande wa opposition. Hata Oburu Oginga anasema kufanya kazi ukiwa kwenye upande wa opposition, kukosoa serikali ni rahisi kuliko kuingia kwa serikali ambayo inakosolewa kila siku, inasemekana ya kwamba imefanya ili William Samoei Ruto hajatimiza ili, alafu wewe unaendelea kukaa kwa hiyo serikali. Mimi watazamaji wangu naona hii ndoa ya broad based government tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027 itavunjika, na wale ambao wanataka kwenda na William Samoei Ruto wataenda na yeye, lakini ile ODM lazima ibaki kusikiza ground, lazima ibaki kutetea matakwa ya wananchi, lazima ibaki kufanya kazi ya oversight, kwa sababu hata Oburu Oginga ni kama anatamani tu kurudi kwenye maandamano, anatamani tu kwenda kuanza kuoppose serikali, kwa sababu hapo ndio kuna wananchi, hapo ndio wananchi wanakusupport. Lakini ukiingia ndani ya serikali unaona sasa hivi nobody cares about ODM. Wanaendelea aje, inaisha, iko, wameenda wapi, nobody cares. Lakini unaona Edwin Sifuna sasa hivi ndio angalau anaishikilia hii ODM, anaifanya ikuwe alive. In fact, if not Sifuna, hii ODM ingekuwa ilikufa kitambo. Sasa hivi wameanza kutamani kufanya kazi na kina Edwin Sifuna, mpaka wengine wanasema ya kwamba watawafanyia homecoming ya kurudi. Homecoming wapi? Kama walitoka kwa ODM, hiyo waweze kusahau. Kina Junet, kina Simba ambao wanasema ya kwamba eti watamfanyia Orengo homecoming ya kurudi nyumbani. Arudi nyumbani wapi? Hawezi akarudi ndani ya ODM. Pengine wao wamjoin huko mahali ambapo wameenda. Hawezi kutoka kwa 70% support ya ground aende kwa 30% ya support ya ground. Ni nani ambaye anastahili kushift mwingine? Of course ni yule ambaye hana support, anastahili kujoin yule ambaye ako na support. ODM imebaki jina, na jina haliwezi likazungumza kwa ndani ya meza. Jina haliwezi likaleta kura. Kile ambacho kinahitajika ni numbers, na hizo numbers zimeenda na Edwin Sifuna. Na kwa hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mnaona vipi kuhusiana na vile ambavyo party leader Oburu Oginga ameanza kuzungumza kabla ya uchaguzi ujao mwaka wa 2027. Haya matamshi yake kweli unaona watayafuatilia waweze kujua vile ambavyo watatatua hii ndoa yao na William Samoei Ruto, ama wameridhika tu watafanya kazi na William Samoei Ruto mpaka mwaka wa 2027 na hiyo 30% ambayo walibaki nayo baada ya Sifuna kuondoka na asilimia 70? Niachia maoni yako hapo kwenye eneo la mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.